Jana nimekuona kwenye mtandao ukizungumza kuhusiana na kile ambacho kimetangazwa jana na Baraza la Mitihani la Taifa. Utaratibu ambao tuko tumeuzoea ni kwamba zitatangazwa shule 10 zilizofanya vizuri kwenye kila mitihani ambayo itafanyika chini ya baraza. Zitatangazwa ama zitatangazwa pia wanafunzi 10 waliofanya vizuri kwenye mitihani mbalimbali ambayo inasimamiwa na Baraza la Mitihani. Jana miongoni mwa vitu ambavyo vimetangazwa ni kwamba utaratibu umekoma rasmi na hautokuwepo. Wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao mnasifu hicho ambacho kimetangazwa jana.
Sahihi.
Na nisaidie kwanza, ni kwa nini ulikuwa na huo msimamo ambao umeutangaza jana wa kuunga mkono uamuzi wa baraza?
Tanzania tuna zaidi ya shule za sekondari 6,000. Utaratibu ambao ulikuwa unataja shule za serikali na binafsi zaidi ya 6,000.
Hizo za serikali na za binafsi. 6,000 naam.
Okay.
Utaratibu ambao ulikuwepo wa serikali ku NECTA, baraza la mitihani, kutaja shule 10 bora na mtu wa kwanza kitaifa anaita Tanzania One, haukuwa utaratibu mzuri hata kidogo, kwa sababu shule hizi ni tofauti na zipo katika mazingira tofauti tofauti. Jitihada ambazo wanafunzi wa shule za kata, shule zetu hizi ambazo wanazifanya kwa kusoma katika mazingira tofauti, kwa kusoma hawana walimu, hawana vitendea kazi, hawana vitabu, changamoto lukuki. Alafu na huyu mwanafunzi ambaye anapelekwa shule na school bus, huyu mwanafunzi ambaye ana walimu wa kutosha, nazungumzia wanafunzi wa shule binafsi, hawa wanafunzi ambao wana walimu wa kutosha, wana vitendea kazi vya kutosha, wana laboratory apparatus za kutosha, unawezeje sasa kumlinganisha na mwanafunzi ambaye ana wakata ambao mazingira yake ni magumu?
St. Kevin hiyo.
Kwa hiyo kumlinganisha wanafunzi wa shule hizi za kata alafu na shule za binafsi kuziweka pamoja, alafu kusema huyu ndio ameongoza watu wote, hizi shule 10 ni bora, si kitu sahihi.